CS of sijui internal security anga what kwenda huko. Most of the young people who are writing hateful messages on social media are struggling with mental health, which has been caused by drug and alcohol abuse. Jamani, hebu tuingie hapa kwa comment section. Sijaiona watu wakicheka hivi. 7.2 thousand vicheko tupu. Kuna ile kamoji kaimoja ya kucheka. 7.2 of them. K. Wamecheka jamani. Hey. Hii nayo ni mbaya. Nataka tusome comment section. Augusto amesema, "Let Kipchumba Murkomen be informed that majority of the young people on social media handles are sober and all times, and therefore they can't criticize what they don't know." Hiyo inakaa interesting. Na mimi nilikuwa nimepotea potea jamani, ngoja tuisoma some. If at all they are suffering from mental health problem, it is the government that is causing, since it has failed to create job opportunities for youths, which is making them struggle to fix their own daily lives. Jamani, nataka ndo tusome replies hapo kwa Augusto, because hapa najua replies nazo ni moto moto. Francis na yeye akaanzia hapo akasema, "Ruto needs to reshuffle and make Murkomen CS of health. I think he is a genius expert than that Raila's ones." Hey, jamani, kwani umemwamulia mbaya mbaya aje? Hamwezi sema hata atulie, lakini asipumzishwe. This particular CS has been talking bad about us, especially the Gen Zs. And because I'm one of the Gen Z, nimesikia mbaya, nimeguzwa. So tuende nalo nayo nayo. Hapa hakuna kumwachilia ama kumwacha apumue, hapana, kama mbaya mbaya. Ahmed Fatuma akasema, "So it's only Kenyans youth who are not employed?" Alafu akaandika pale question mark. Murkomen, unafaa utujibu hii by the way, because you keep on thinking that it is only Kenyans youth ambao wako unemployed na ni nyinyi gava ambao hamja create employment for us. So mbona uendewe youths uambie, "Jamani, mmefanya mbaya, sijui hakuja kuwa poa, nyinyi ni mmeharibu taifa"? Lakini unajua aje, hamtakangi kuambia ukweli kila time. Kuna mtu ameandika hapa anaitwa Steven Simple Boy. Huyu si yule Steve unajua, huyu si Steve Simple Boy, lakini anajiita Steven Simple Boy. Ati wengi wao wamesoma bana, stop that particular shenanigans. Jamaa umeanza kutumia shenanigans tena, si niwaambie ni mimi tu nafaa kuitumia. Mbona kuna Edward Chilchil anasema, "Augusto, nothing but denial. Being sober is not about engaging in insults and other unethical behavior. The truth." Ngoja tusome hapa. Kuna kakitu wameandika hapa ambayo imeudhi watu wengi na wameacha hapa tu wamecheka kwenye comment section. "God bless Murkomen for this honest conversation. Our country is bigger than every one of us." Hey, kwani mnashindana tu mkisema hivyo? Okay. For those particular bitter guys out here, acheni niwaambie hivi. We definitely know that the country is bigger than us. But why do these particular politicians don't see that? They don't see that particular bigger picture. Mbona mtu kama Murkomen huanga anabonga hivi venye tu anafikiria? Because kama alisema vijana tu ni mihadarati ndio imewaharibu. Kuna mtu ambaye amemuuliza hapo, "Tell us also what is affecting non-performing CAs and most government programs like SHA, university funding model, instead of talking this particular crap here online." Jamani, Murkomen utakipatapata. Niliwaambia sasa tutakuwa tukiwasomea hata comment section venye wanasema, wakiongea mbaya tunarudisha mbaya. So hakuna siku wataongea mbaya online alafu tukose kujibu, because hata hawa wametuzoea sana.
Acha nisome hii comment ya Governor Felix. Amesema, "When an argument is lost, insults become losers too. Raila and Ruto must go, both of them." Jamani, ni nyinyi wote mmesema hivyo, na tumalizie na hii ya Eve. Eve Fanis amesema hivi, "And why are normal people reacting to people who are not normal?" Hii ni mbaya. Hii ni mbaya jamani. Yeye ameandika hapo, hakuna mtu amemforce kuandika, ameandika tu venye amesema muache kucomplain nini na kukomentia vitu za watu abnormal. Jamani, kwani tumeenda wapi tena? Wacha turudi back. Jamani, hata mimi nimeshangaa tu. Kwani imeturusha wapi? Kwani imesikia tukiongeza Murkomen ikasikia haiwezi vumilia. Okay, nimepata hizo reply. They are treating Kenyans normally and Kenyans will continue behaving abnormally. Who said that? Is it Mutahi Kagwe? Is it who? Kumbuka hiyo time ya COVID, lakini COVID venye iliharibu hii nchi kulingana na venye tunaambiango. Too bad, too sad. Moi used to work with class 8 and school dropouts like Karembe and Mutisia, but he never failed. How Makiri and the PhD holders have permanent head damage. But there, do you know that Kipchumba Murkomen is that particular guy mwenye he is a senior lawyer, but hajaienda kwa parliament, hajaienda kwa any court hata kupresent ka kesi kidogo, hata kesi tu ya mihadarati ya 50 bob hajaienda ku. Do you know the moment yenye Kipchumba Murkomen alienda kwa koti ni ile time ya ilikuwa 2017 wakati alikuwa ameenda kuwitness venye koti itasema during the presidential elections. Unakumbuka anga hiyo time? That is the moment. Jamani, nataka tuingie kwa post nyingine hapa, post ambayo imeleta shida. This is a tear gas was robbed outside Nyayo Stadium ahead of the Mashemeji Derby. Na hapo unaona, naangalia, unaona watu wakitoroka. Wacheni niwaambie hivi, anytime or ama any moment kuna kuanga na game ya Gor Mahia na AFC Leopards, lazima kutokee vurugu. So inakuanga expected, inakuanga expected most of the time. And tuingie comment section kiasi, but hii hata sitaki tushindilie hapa because mambo ya mpira kiasi inachokesha na vita ambazo. And by the before your match and after the match ulikuwa unasikia zile chants za "Ruto must go, Ruto must go." Na naona hapa kwa comment section kuna mtu anaitwa Peter Kagiri ameandika, "The journey to Sugoi is unstoppable. Ruto must go indeed." And we all agree with you, Ruto must go, but chenye tu mnafaa kufanya ni kuchukua kura, mchukue hizo IDs ili ikifika 2027 tusi mess so that we can make the right decision. Tusikue kazi yetu inakuanga tu kupiga kelele huku kwenye mtandao wa kijamii, but ikifika mahali pa kwenda kupiga kura, twende pale kwenye debe, watu wanatuangusha. Sitakangi hivyo, hata sitakangi kusikia hivyo, huanga inaudhi. Tena jana kuna story ambayo ilifanyika ambayo ni interesting sana.